Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu elfu tatu. Sasclopacycle msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali. Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusipanga tani.
Inasemekana kwamba mwanadada Zuchu anafanya vizuri kwenye mziki kuliko Harmonize. Imekaaje hii?
Ni vitu vili tofauti. Yaani ni tofauti kabisa. Harmonize ana ngoma kali ambazo mpaka leo zikipigwa kwenye media unasema yeye kweli hiki ni chuma, kimepiga kazi. Lakini ndio hivyo tu kwa sababu Zuchu yupo kwenye lebo kubwa ya Wasafi na nini, ndio hivyo watu najua tena Wasafi ni hapa Tanzania ni lebo moja kubwa sana inayoshikiliwa na Diamond. Basi ndio watu wameleta hivi na vile na nini, lakini kiukweli ukiangalia katika muziki Konde Boy bado yuko juu sana katika ramani hizi za Kiafrika Afrika.
Sawa, unasema kwamba Harmonize yuko juu sana, lakini maoni ni mengi sana kwamba Harmonize hata wale viewers wamepungua sana kwenye YouTube na mitandao mingine ya kijamii kwenye ngoma za Harmonize. Viewers sio wengi sana tofauti na Zuchu.
Unajua Zuchu ni mwanamke, Harmonize ni mwanaume. Zuchu wanawake ni wengi sana wanamfuatilia tofauti na Harmonize. Wanaume muda mwingi sana hawako mitandaoni muda mwingi. Wasichana ni muda mwingi wapo kwenye mitandao, lazima wamfuatilie sana Zuchu. Lakini ukija kuangalia kimuziki, Harmonize bado yuko juu sana. Kwa hiyo mitandao, wanawake sasa hivi wameshika sana mitandao. Hivi tunavyoongea wanawake wanatiririka tuna mitandao.
Sasa kati ya Harmonize na Zuchu, nani anafanya kazi mbaya na nani anafanya kazi nzuri?
Harmonize bado ana kazi nzuri kwa sababu kuna ngoma yake moja ile amepiga hapa karibuni karibuni ile, ana ngoma yake moja hivi kama mapiano fulani hivi.
Sandakalao ama
Bwana unafuatilia sana. Yaani amenikosha ile ngoma akipiga. Yaani mimi ananikumbusha mbali sana ile ngoma yake. Yaani yuko vizuri.
anakuambia wahuni.
Yaani namkubali, mapiano fulani hivi ameongeza, lakini anapiga ngoma kali sana Harmonize. Ya ila hapa katikati kutokana na ushabiki baada ya Konde Gang kutoka pale kuanzisha maisha yake ndo haya yote yanatokea, lakini Harmonize alivyokuwa pale Wasafi hakuna alikuwa mtu anamtoa dosari au anasema si hajui kuimba au anasema si yuko hivi. Alikuwa kila mtu anamfurahia. Ila kutokana na maslahi tu ya kimaisha, baada ya kutoka pale watu wanamuona sasa hivi, oh, Konde Gang kapotea, sijui hana kazi nzuri na nini, lakini kiukweli Konde Boy anapambana sana kwenye muziki. Huwezi kuzungumzia katika wasanii wa Tanzania kwa kipindi hiki ukamtoa Konde Gang kwenye chati. Yuko vizuri.
Lakini ukiangalia ngoma nyingi za Harmonize hajawahi kugonga viewers milioni 100 kwenye YouTube.
Hiyo yote ni mipango tu ya ukija kuangalia siku zote hivyo vitu kama nilivyokuambia. Umeona watu wanamfuatilia, lakini sidhani kuna nini hapa kinatokea, lakini Konde Gang yuko vizuri sana. Mimi mwenyewe bado namfuatilia vizuri sana, tofauti na watu wanavyochukulia, lakini bado anafanya kazi nzuri. Kwa sababu hata Zuchu amefanya kazi hivi juzi.
Anajiita
Konde Gang ni mkongwe. Ashapiga kazi kubwa, ashafanya kazi kubwa, ameitambulisha Tanzania. Amefanya kazi kubwa sana. Kuna kibao kingine kile alipiga, anasema alikuwa anamsifia Mzee Magufuli, unaona? Ali remix ile nyimbo ile. Alifanya kazi kubwa. Yaani kusema kweli ndio hivyo tu, labda media na nini zimshushe Konde Gang, lakini Konde Gang ni msanii mzuri.
Msanii mzuri anaimba nyimbo inaitwa Meloa.
Yaani hivyo ni msanii ni mtu ambaye ni mtu wa, yani msanii ni mtu wa kuleta vitu ambavyo ladha fulani, kama unaelewa. Msanii anaweza kaleta vipande hiki na hiki, anaunganisha hivi na hivi. Kama zamani ukimzungumzia, natoka kidogo kwenye mada, kama Juma Nature alikuwa na nyimbo zake, maneno yake anaunganisha unganisha hapa na hapa anapeleka pale, akipiga hapa. Lakini kwa watu ambaye wale wanamuelewa anajua huyu anazungumzia kitu fulani. Kwa hiyo na yeye Harmonize amebuni kitu fulani. Kwa yeye mwenyewe anaelewa na sisi tunafuatilia muziki tunaelewa anazungumza nini.
Zuchu alikuja na ngoma inaitwa Sukari.
Sukari sasa Sasa sukari unaona pale jinsi walikuwa wanawake walikuwa wanaifuatilia sana.
Watu wengi mlilamba.
Hiyo sukari maana yake unajua nini? Unaijua maana ya sukari?
Wengi mlilamba sukari.
Sasa sukari unajua maana yake nini?
Mwenyewe kailamba.
Kuna kitu anamaanisha, ameficha ficha, lakini kuna kitu pale anamaanisha, ndio maana analamba sukari. Lakini wasichana ndio wamefuatilia sana ile ngoma ile.
Kwamba Zuchu anamlambisha Harmonize.
Hapana.
Mlambisha tayari.
Hapana, Zuchu hawezi kumlambisha Harmonize sukari.
Labda yule nani yule mke wake Harmonize sasa hivi ndo amlambishe Harmonize sukari, sio Zuchu.
Kajala.
Zuchu hawezi kumlambisha sukari ya Harmonize.
Kwa hiyo wanaosema kwamba Zuchu kamporomosha Harmonize, Zuchu kamzidi Harmonize, unapingana nao.
Hapana, anamzidi kwa kipi? Anamzidi kwa kipi? Harmonize ana supply na maisha yake. Zuchu yupo kwenye mikono ya watu. Sasa anamzidi kipi? Wewe unamilikiwa, mimi najimiliki. Sasa unalambia mimi utanipita kwa kipi? Wewe unamilikiwa, mimi najimiliki. Sasa utanipitaje kimaisha? Sema ndo media na nini zinamkuza Zuchu na nini hivi na vile. Ndio tunaelewa hivyo, lakini kikazi Harmonize anapiga kazi.
Kwa hiyo Zuchu anakuzwa tu na media na lebo au
Anakuzwa na media, sio kwamba na lebo ile. Unajua lebo, lebo nayo inamkuza mtu. Kizungumzia neno Wasafi, Wasafi nani? Diamond, Diamond, Zuchu nani? Lakini hana maajabu. Umeona? Hana maajabu.
Zuchu yo?
Zuchu hana maajabu.
We.
Naongea, wewe mwenyewe si unajua au wewe uelewi?
Unakumbuka ile ngoma Zuchu aliimba na Diamond inaitwa Litawachoma?
Sasa vijembe hivyo vya hizo nyimbo kama za kina nani hawa, nani hawa kina Kopa sijui kina nani hawa za zamani wale.
Wala kina Omar Kopa.
Wale kina mipasho. Haya mambo yameisha na wakati. Sasa hivi weka vitu watu wasikilize. Umeona? Unaimba nyimbo hata kana na watoto na usikilize bwana, mambo gani haya?
Kwa hiyo ikipigwa ngoma ya Zuchu hapa na ikipigwa ngoma ya Harmonize, wewe utacheza ipi?
Huwezi kucheza ngoma ya Zuchu. Lazima utaisikia ngoma ya Konde Gang, sio ya Zuchu. Hata mimi kwenye simu yangu huwezi kuikuta ngoma ya nani Zuchu.
We.
Unakuta ngoma ya Konde Gang. Wewe Konde Gang alimshirikisha yule, kuna ngoma moja alipiga na dogo moja Kili. Kama unaipata ile Kili ile. Yule dogo moja Kili yule.
Yule aliyetoka kule kwa yo.
Kuna ngoma moja amepiga alimshirikisha Konde. Konde aliua sana pale. Anakuambia ile ngoma ile inaitwa kuna ngoma ile inaitwa ile, kuna ladha fulani kama wameweka mziki wa kizamani hivi, kuna vionzo fulani hivi wameviweka mle. Ngoma moja kali sana. Kuna dogo moja Kili, msanii wake yule Konde yule. Alipiga ngoma moja kali, mimi ndo napenda sana kuisikiliza ile.
Okay.
Yani yule ni hatari.
Kwa hiyo ngoma za Zuchu hata moja huna.
Siwezi kuwa nayo. Sasa nasikiza nini sasa? Sukari mimi nilambe sukari? Umri huu nilambe sukari?
Sasa unalamba tu.
Sasa wewe mimi umri huu nilambe sukari, nisikize sukari? Kitu tofauti bwana kiongozi.
Bali ile.
Usivunjiane heshima bwana. Unasikiza vitu ambavyo ukisikiza Yola
Naambiwa Harmonize anayumba, Harmonize anazidiwa mpaka na wasanii wadogo.
ayumbe na nani? Nani anamzidi yeye Harmonize?
Harmonize anavuta sigara.
Hapana, kuvuta sigara si kama vitu vingine tu. Kwani ukija kuzungumzia masuala ya sigara, wapo wengi wanavuta, sio sigara.
Unaambiwa jamaa,
Azidiwa na Marioo.
Bwana, mbona tena vurugu bwana, tulia bwana.
unaambiwa jamaa, unasikia? Unaambiwa jamaa wanamuita mla nini? Mla moshi.
Mla moshi?
Mla moshi kazidiwa na Zuchu.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Wanasema jamaa muda mwingi anatoka moshi mdomoni, wakina Zuchu anapambana na muziki yeye jamaa.
Hizo ni media ambazo zinamharibia Konde kumtoa.
Lakini wewe unamuona jamaa anatoka moshi mdomoni.
Hapana, nani? Moshi mtu sigara ukivuta utatokaje moshi? Moshi unavuta unatoka. Tunasema unatoka moshi muda wote, unatoka moshi vipi bwana? Huo ni uongo, wanamharibia tu CV yake yule jamaa. Lakini jamaa yuko smart, jamaa yuko fresh na kazi zake, na Mungu atamjalia, atafika mbali. Kwa sababu huwezi kuzungumzia leo wasanii hapa Tanzania bila kumtaja Konde. Utamzungumzia Alikiba, utamzungumzia Diamond, utamzungumzia Konde. Nani mwingine utakuja kumzungumzia?
Kwa hiyo Harmonize unampa asilimia ngapi na Zuchu unampa asilimia ngapi kwenye muziki?
Zuchu nampa 20%. Konde Gang nampa 90%.
We.
Wewe mwenyewe nadhani hata simu yako hapo unayo hapo nani nyimbo ya Zuchu? Unayo? So unacheka. Yaani Konde Gang anatisha, ni mnyama.
Yule mzee wa hiyo.
Yaani ametoka pale kwenye lebo ya Wasafi. Oh, atafeli, atapotea na nini, atazimwa kimziki. Lakini akaja wanangu masela, nipeni dili. Si anasemaje pale, kuna ngoma yake moja kali hiyo. Yule jamaa kiboko anatisha. Yule anatisha. Anatisha sana sana.
Mzee wa Deka huyu.
Ona, yani yule yuko vizuri, hawamwezi. Yaani media tu zinataka kumpromosha na nini, wanamfanyia fitina, wanampiga kabali mbele nini. Lakini jamaa amejipanga. Ngoma Konde Boy ngoma anazo.
Boy.
Na jamaa yuko vizuri. Yaani tutarajie makubwa kutoka kwa yule jamaa.
Wanasema sasa hivi jeshi Teacher Konde yuko busy na mapenzi bwana, muziki kauweka pembeni.
Penzi kila mmoja, kwani hata Diamond hakuwa busy na mapenzi? Tushasikia mara sijui akachukua mwanamke sijui wa bosi gani sijui yule kule wa Uganda yule. Yule bosi mara sasa hivi mahakamani sijui huko, mara alei mtoto, mara sijui vipi, matatizo tu. Umeona? Sasa leo kijana kachukua mwali yule, sasa mwali yule bwana.
Bibi yule.
Mwali yule.
Kachukua mwali wao na nani wachezea chezea tu, jamaa kachukua kavuta jiko. Oh, namna gani watu wanaanza kupayuka. Nini sasa eh? Mwache ale la kijana.
Konde Boy.
Konde Boy mwache ale vile aje.
Lakini hizi kuna ngoma mbili ambazo Harmonize amezitoa juu, nyingine inaitwa Nitaubeba. Ngoma hizi kama zimebuma hivi.
Hapana, sijabuma. Labda wewe usikilize. Ngoma zinapigwa.
Ameloa.
Ah, zinapigwa, ngoma zinapigwa za moto. Ngoma zinapigwa.
Lakini hayupo nominated kwenye tuzo.
Ah, hiyo ni kawaida tu. Unajua tuzo, hata sisi wenyewe tunafuatilia vitu vingi. Kuna wasanii wengine ni wazuri lakini hawakupewa tuzo. Sawa. Kimfano tunachukulia kuna miaka ambaye Diamond anaanza muziki. Yuko Diamond, yuko Belle 9. Kuna tuzo zilitoka zile alipewa 20%. Belle 9 ana vibao vikali lakini hajapewa hata tuzo moja. Watu tuzo zinatolewa na nani?
Mzee wa sumu ya penzi.
Belle 9 alikuwa na vibao vinatisha, wanafatana Belle 9 20% Diamond ndo anatoka na ngoma yake ile nenda kamwambie si na nini, anatoka. Belle 9 ana sumu ya penzi, ana masogange, umeona? Ana ngoma nyingine nilipe nisepe, umeona? Ana vibao vikali.
Mzee wa nilipe nisepe miaka hiyo.
Faster ile nilipe nisepe, lakini hajapewa tuzo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Belle 9.
Belle 9 ni msanii mzuri lakini hajapewa tuzo.
Hivi kazimwa na nani Belle 9?
Belle 9 ni mambo yake tu, labda biza biza amemweka, lakini ukiangalia kwenye tasnia ya muziki hakuna mtu anaweza kumzima Belle 9. Belle 9 ni msanii ambaye anajua kuimba. Yaani ukiangalia hata vibao vyake vyote hana kibao ambayo kazi mbaya mbaya. Ana kazi ambazo ni za kazi kweli kweli. Alipiga ngoma moja na Joe Makini, alimshirikisha. Umeona ile wanaita, kuna nyimbo moja alipiga na Joe Makini. Vitamini. Wewe ukipiga hata leo unasikia kweli huyu mtu sauti unaisikia inapanda inashuka inapanda inashuka. Yaani unaona kabisa huyu mtu ana kitu. Sawa. Lakini kutokana na watu hawa namna gani ufisadi waziba ziba vijana na nini. Kwa hiyo hata huyu Konde Gang wanataka kumvurugiza vurugiza ili atoke kwenye njia ya muziki.
Kwenye reli.
Kwenye reli, lakini kile chuma wanamvurugiza vurugiza kile jamaa anaingia anatoka anashtuka, anaingia anatoka anashtuka. Kwa hiyo wanataka kumwangusha. Ndio maana ukifuatilia tasnia yetu ya muziki inakuja kuharibika kwa vitu vidogo. Umeona? Wanataka mtu mmoja tu awe juu, awe juu, awe juu. Maisha hayaendi hivyo. Hata sisi wenyewe tunajua kwenye masuala ya maisha kuna kupanda na kushuka. Hata leo kuna wasanii wangapi wamepita wakubwa, wamefanya kazi nyingi na nini na nini, lakini siku ya siku wamesahaulika. Kwa hiyo na yule kijana ni fitina tu zinatokea chini chini za wale wale kundi lao labda la Wasafi na nini W lile.
W.
Wanataka kumporomosha yule jamaa Konde Gang. Lakini Konde Gang mimi namkubali, anapambana na bado anapiga ngoma jeshi. Anapiga ngoma. Sasa huwezi kuniambia ati oh Zuchu si sukari. Sasa mimi umri huu ni ile sukari rafiki yangu. Kweli ndugu yangu wewe bwana, acha mambo hayo bwana. Ukuja kunioja au ukuja kuna nani? Yaani unaambia sukari sijui nyimbo sijui ile nyingine ile sijui anaita nini sijui. Wanahitaji sijui ile. Wewe mbona nisaidie kijana. Ile nyimbo inahitaji ya Zuchu.
Ipi? Ipi mpya ya zamani?
Nyumba ndogo. Sasa mara mtu aelewe kipo singeli mara ipo huko. Sasa
Sasa anachanganya ladha.
laza gani sasa?
Anavuta mashabiki huku na huku.
Nyumba ndogo. Unayo unasadiki kwenye nyumba ndogo. Unayo kwenye simu yako?
Yule wa kike, mimi sina hiyo.
Unayo. Usikizaji? Umeona sasa.
Mimi nasikiliza.
Hapa hata tumsikilizi yule hana maajabu. Sio msikiliza Konde Gang.
Ndio habari ya mjini.
Yule chuma. Chuma. Unajua ngoma zake zikipigwa. Yaani ukipiga ngoma zake unasema kweli huyu jamaa anafanya kazi. Sio hawa watu wengine waonioni. Konde yuko vizuri. Au unasemaje bwana?
Kweli. Konde anapiga kazi.
Anapiga kazi. Sasa hawa WCB wanataka kumharibia, oh ana moshi, sijui nini, mara si tulipe milioni 800, sijui nini.
Mapenzi ndio yanamchanganya tu brother.
Mapenzi hakuna, mapenzi kila mmoja anamchanganya, hata mimi mwenyewe mapenzi vile ananichanganya.
Yule alikuwa na stress ya Harmonize.
Nini bwana? Mapenzi yeye mwenyewe yule pale Diamond mapenzi yamemchanganya.
Alikuwa analia.
Aliye nini bwana?
Anamlilia nani?
Kwa hiyo bwana ninavyokuambia yani Konde Gang anatisha. Yuko vizuri. Huwezi kumfanisha Konde Gang na Zuchu. Vitu tofauti. Yaani ni tofauti, uko mbali. Yaani bro sikutarajia, yani kama ungeanza kufananisha Konde Gang na Zuchu.
Zuchu.
Yaani ni umepotea. 20%, 90% Konde Gang. Mnyama.
Bwana mimi nashukuru sana.
Usijali. Uje tena.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda, akweli nawe tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi nakupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Napo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, elfu tatu. Sasclopo Cycle, msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali. Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusipanga taa.